Mimi niseme sisi kama watumishi wa umma nadhani tunatakiwa tuondokane. Mimi nitasema kwa uzoefu wangu, tunatakiwa sana tuondokane na kufanya kazi kwa mazoea. Hilo ni la kwanza, kufanya kazi kwa mazoea. Lakini la pili ambalo nyinyi watu wa AQRB inawezekana sina uhakika kama hamfanyi ama mnafanya, lakini sisi tunadili na watu, yani tunafanya kazi na watu, na sehemu kubwa ya watumishi, sisi watumishi wa umma, wakati mwingine ukiweka ofisi ya umma hapa na ofisi ya binafsi hapa, na hasa zinazotoa huduma, unaweza ukashangaa watu wanatamani zaidi kupata huduma kwenye ofisi ya binafsi kuliko ya umma, kwa sababu tu watakwenda haraka, watamjali mteja, watamfanyia mambo mengi ili kuharakisha shughuli ya mteja iende haraka. Sisi kwetu, mimi sinaweka kama yani lile swala la njoo kesho njoo kesho ni sehemu ya utendaji, hapana. Na ndio maana mmemsikia Mheshimiwa hata Rais akiwa analalamika sana. Sometimes hata wanapokuja watu wawekezaji, watu wanataka kufanya shughuli zetu, inaweza kuwa kwenye eneo lake, swala la siku moja linachukua wiki, mwezi, na wakati fulani mtu anakuwa frustrated, anaweza akaachana na hiyo shughuli. Sasa hili halikubaliki. Naomba nirudie, hili halikubaliki. Hatutakiwi kuwa frustrate customers wetu, hatutakiwi yani tuwekatishe tamaa wadau ama wateja ama watu ambao wanataka kuja kupata huduma kwetu. Hawa tunatakiwa tuwasaidie, na hii ni kwa sekta zote. Ndio maana mtu akienda ofisini akiona amehudumiwa kwa haraka, anaweza akatoka anaanza kujiuliza, hivi ni kweli nimehudumiwa ama sio kweli? Yani anaanza kujiuliza kwa sababu anategemea akienda kwenye sekta fulani za umma ambiwe njoo kesho, rudi, sijui nani hayupo, barua yako sijui, yani anaona sasa, tunaona ndio tunafanya kazi, wakati kazi inaweza ikafanyika kwa muda wa saa moja na ikaondoka. Na mimi niseme, mwenyekiti wa bodi wa baraza, kama kuna kitu hakikubaliki kwenye utumishi wa umma ni kukaa na kazi za watu bila sababu kwa muda mrefu. Kama kazi imekuja mezani, iattend, inakubalika, ipeleke mbele, hapo umeshafanya kazi. Haikubaliki, irudishe nyuma with comment, sema kazi hii haiwezi kwenda kwa sababu ya mapungufu haya na haya, umeshaiattend, inarudi kwa inaendelea. Lakini sio katika vitu ambavyo vinakatisha watumishi. Inaweza kuwa ni madai tena, kwa mfano kama madai ya fedha ya watumishi, faili inaweza kukaa kwenye ofisi moja mwezi. Sasa kama likubaliki, si mwambie hii ina mapungufu haya na haya, irudishe. Linakubalika, lisogeze mbele. Sasa likikaa wiki, wiki mbili, mwezi, what does it mean? Kwa sababu hata yale mahitaji ya huyu mtumishi, ama kama ni mtu wa nje alikuwa anapata, yani maana inapotea. Na kuna watumishi alikuwa anaweza kuwa anataka kuwahi matibabu ama anataka kufanya nini, lakini sio kwamba ina shida, ila basi tu wewe unasema yani lazima huyu aje mara mbili mara tatu ndio nimwatende. Huo sio utumishi bora. Na ndio huo utumishi ambao nadhani tunasema tusifanye kazi kwa mazoea. Hapo tuna frustrate kama ni wateja, lakini hata watumishi wenzetu tunawanyima ile ari, yani wanakosa ile ari. Mtumishi sehemu yake ya kazi ndio sehemu anatakiwa ajivunie, aone akienda ndiko mahali ambako anaweza akasema anaenda kazini, kwa sababu ndio sehemu inamfanya aishi. Na ndio maana tunasema hatufanyi kazi, tunafanya kazi ili tuishi. Hatuishi tufanye kazi, tunafanya kazi ili tuishi. Sasa sehemu ya mtu anapofanya kazi, basi anachostahili hebu apate stahili yake na apate kwa wakati. Hilo ni swala Kwanza. Kwa hiyo tusikae na mafaili bila sababu.